Mungu ni Mungu wa mipaka. Kabla hajaianza safari ya hatima na wewe, Mungu kwanza anakupa mipaka yako ya kutawala. Mungu kwanza anakupa mipaka yako mwanamke ya kutawala. Kabla Bwana hajaanza kukupeleka kwenye hatima yako, kwanza anakuonyesha utawala wako unaishia wapi, alafu ndo anaianza safari na wewe. Mungu ni Mungu wa mipaka. Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 22. Mungu kabla hajaanza safari na wewe, kwanza anakuonyesha mipaka yako, anakuonyesha area of operation, anakuonyesha areas of success, anakuonyesha areas of dominion, domination, anakupa mahala pa utawala kwanza. Lakini angalia tena Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 28. Angalia Mungu hapa anaianza safari, lakini safari hii Mungu alikuwa anaianza na wanadamu, mwanamke pamoja na mwanaume. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kuongezeka sio tu swala la mwanaume, kuongezeka ni swala la mwanamke pamoja na mwanaume. Sababu hiyo Mungu anawabarikia, anawapa area of operation.